Popote ulipo, ni furaha iliyoje tunapokutana kwenye kipindi Zinga kikishirikiana na GMK, ikiwa ni siku ya 35 ya mwaka wa 2025. Mtazamaji, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba ubuheri wa siha sawia nasi hapa ndani ya studio, bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika. Karibu sana kwenye gumzo lililopevuka na wageni waliopevuka pevuka, mada zilizopevuka. Mpenzi mtazamaji, kumbuka bunge la Kenya linatarajiwa kurejelea vikao vyake tarehe 11 mwezi Februari mwaka wa 2025. Hii ni baada ya mapumziko ya muda mrefu kufuatia mwezi Disemba mwaka jana. Hii leo mtazamaji, tunataka kuangazia kile kitakachojiri wakati bunge litakaporejelea vikao vyake rasmi kuanzia juma lijalo. Kuna maswala ya kisiasa, kuna maswala ya kimaendeleo na vile vile pia kuna maswala ya kuteuliwa kwa kamati ya makamishna wa tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC, pamoja na shutuma nyingi tu sana za utekaji nyara nchini. Je, bunge mtazamaji linatarajiwa kushughulikia vipi maswala haya? Kutusaidia kuchambua haya, mpenzi mtazamaji, siko peke yangu studioni, niko nayo Mheshimiwa Steve Mogaka, mbunge wa Mugirango Magharibi. Karibu sana Mheshimiwa Steve Mogaka.
Nashukuru, nashukuru.
Kwa salama kabisa?
Happy New Year, niko salama.
Happy New Year too.
Asante kwa mwaliko.
Bila shaka. Mtazamaji, huyu mbunge sikujua kama ni mchezaji mpira.
Wa.
Sasa leo acha nikwambie, miongoni mwa wachezaji wazuri sana wa mpira wa timu ya bunge ni Mheshimiwa Steve Mogaka. Tulikuwa naye kule Mombasa na timu ya bunge la Kenya ilikuwa imejaa Shabana, maana alikuwa kwa yeye, alikuwa Barongo, alikuwa Kibagendi na nani tena yule mheshimiwa yule goalkeeper wenu yule?
Engoko alikuwa Kisairo Clive.
Ehe. Bila shaka, bila shaka. Kwa hiyo hawa bunge usione hivi tu wanapiga mpira.
Mbona wasahau Zaire?
Eh?
Zaire Jana.
Ah, we Adani, Adani.
Nani bana?
Bila shaka. Na vile vile pia tuko naye ndani ya studio hapa mchanganuzi wa masuala ya kisiasa ndugu Meshak Odede. Karibu sana Meshak.
Asante sana ndugu yangu.
Sasa waheshimiwa wanapiga mpira, we ni kriketi ama ni golf?
Hata mimi ni mtu wa mpira, ni bunge sijaingia, pengine nitaingia bunge lingine.
Msikilizaji, katika muda usio mrefu vile vile pia nitamwalika hapa Mheshimiwa Nabii amefika ndani ya studio, mbunge wa Lugari, miongoni mwa wabunge wa magharibi mwa Kenya ambaye anatokota si mchezo. Lakini mtazamaji, nikisema anatokota sisemi kwamba labda ni malenge yametiwa ndani ya sufuria. Mtazamaji, sijui mwelekezi wangu, niko tayari nimkaribishe mgeni wangu wa tatu ndani ya studio. Naam, bila shaka karibu sana Mheshimiwa Nabii Nabwera ndani ya studio zetu. Uko salama?
Niko salama, nimefurahi kurudi. Unajua mimi Mogaka nilifanya kazi hapa.
Oh.
Aha.
Aha.
Lakini
Nilikuwa mfanyakazi hapa. Nilikuwa nasimamia uajiri.
Unapotea sana mheshimiwa, unakuja alafu unaepa. Dora Manya aliniambia nikuulize mbona unapotea sana. Unakuja unatuonyesha utamu alafu unakona. Nini mbaya bwana mheshimiwa?
Ushuru.
Asante sana hata hivyo kwa kujiunga nasi. Labda nikianza nawe Mheshimiwa Steve Mogaka, juma lijalo bunge linatarajiwa kufunguliwa. Je, Wakenya watarajie nini? Kwa sababu mna majukumu mengi sana, mututungie sheria, mutuwakilishe na kuhakikisha kwamba mnaishikilia serikali pale ambapo inakwenda kombo.
Nashukuru. Tumepumzika ya kutosha, hata kama hii likizo iko ya kupumzika, ilikuwa likizo ya kazi. Bunge litakapofunguliwa litakuwa bunge tofauti, bunge la broad based government na we expect bunge pia liwe na mjadala ulio broad based, yeah? Ile kusimamiwa mbeleni kwa mlengo wa chama, usiseme hili usiseme lile, ile usipige kura hivi usipige kura vile. Natarajia sasa wabunge watachangamka na kila mtu atatoa maoni yake na atawakilisha constituency yake na ata engage ile miswada ambayo inakuja kulingana na taaluma yake, kulingana na understanding yake, na nafikiria Tutaona bunge yenye contribution ya kipekee katika hii term ambayo tunarudi.
Na asante sana kwa utangulizi huo mujarab, Mheshimiwa Mogaka. Nirudi kwako Bwana Odede. Kuna swala ambalo lilijitokeza mwaka jana kwamba Wakenya walihisi kwamba bunge kidogo liliwafeli kiasi cha kwamba mpaka wakalivamia lile bunge, ambapo tuliona waheshimiwa walitoroka na ile tunnel ya chini. Sijui mwaka huu tutarajie nini?
Asante sana ndugu yangu. Kulingana na mtazamo wa mwananchi wa kawaida pale nje, najua kwamba Wakenya hawajapoteza matumaini kabisa kabisa, ila ni kwamba walipoteza kidogo, wakaonyesha kwamba walikuwa na ghadhabu. But kwa sasa Wakenya wanaona kwamba wabunge watasikiliza yale ambao wanasema mwaka huu, na niliona dalili kidogo siku ya jana nikiona Mheshimiwa Mbadi ambaye ni waziri anasimamia fedha akiwa pale bunge la mwananchi akijaribu kuongea na wananchi asikize kwamba wananchi wana mtazamo gani kwa mwaka huu watakapoingia bunge na kuleta bajeti ingine mpya ya 2025 2026. Hiyo inaonyesha kwamba Mbadi alikuwa katika bunge muda ule, unakumbuka?
Ndio.
So najua bado anafikiria kama mbunge na pia ana check on the other side. So tunaangazia kwamba wabunge wataingia pale na watachukua mawaidha ya wananchi mwaka huu, ndio tusione ghadhabu aina ile tuliona mwaka ule. Wakati ule waliposema hatutaki, ile kitu ilileta shida ni kwamba wakati walisema hatutaki finance bill hii, wabunge wengi kutoka upande wa Kenya Kwanza hawakusikia hiyo, walisikia vingine wakasema tuna amend.
Naam.
Wakati walisema don't amend, iondoe yote, waliendelea na kuamend na kupitisha.
Ndio. Ndio.
Wakati huu tunajaribu kuambia wabunge wetu kwamba hatujapoteza matumaini kabisa, lakini tutakapo agree kwamba kipengele hii ondoa, msiende kuamend, kwa sababu hiyo ndio inaleta shida sana. Wakati mwingine wananchi wanasema hii haiwezekani, katika zile kamati wanachukua mawaidha, lakini unakuta kwamba wakienda pale wana amend kivyao. Sasa wakati huu turudi tu kama Wakenya, ghadhabu isiwe, ikisemekana hii kipengele toa yote, toa yote usiamend, lakini ile tumekubaliana kwamba hii amend, endelea kuamend.
Ndio. Bila shaka mtazamaji, ni mambo na kuondoa na kuamend ndio yanazidi kuchakachua mchakato mzima wa gumzo lilopevuka hapa ndani ya studio. Labda tu kama ndo kwa sasa msikilizaji unafungua redio yako, hii ni KBC Radio Taifa, Sauti ya Mkenya, na studioni niko naye mbunge wa Lugari Mheshimiwa Nabii Nabwera, vile vile pia niko naye Mheshimiwa Steve Mogaka, mbunge wa Mugirango Magharibi, na vile vile pia mchezaji wa timu ya Bunge FC, na niko naye mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Bwana Meshak Odede. Na hivi punde tu tumejiunga naye Mheshimiwa Nabii. Mheshimiwa Nabii, nikirudi kwako, wamezungumzia sana swala la kuwapatia nafasi wananchi watoe hisia zao. Jana tuliona mfano mzuri, waziri wa fedha Mheshimiwa John Mbadi alikuwa hapa Jeevanjee Garden kuzungumza na bunge la mwananchi, na miongoni mwa mambo ambayo yalifanyika mwaka jana, vijana wa Gen Z mwezi Juni waliweza kuvamia majengo ya bunge kwa kile walichokilalamikia kwamba ni mswada wa kifedha. Labda pengine mwaka huu mnapotarajia kufungua bunge wiki ijayo, Mheshimiwa Nabii, tutarajie mtawashirikisha vipi wananchi?
Nafikiria kwamba kwa kila mbunge wa Kenya, nikiwemo mimi, akiwemo ndugu yangu Mogaka na wengine wote, tumeshika mtazamo mpya. Ni kwamba baada ya yale yote yaliyofanyika mwaka jana, kila mtu amekuwa na muda wa kujifikiria. Kila mtu amekuwa na nafasi ya kukaa na watu wake wa karibu na wa mbali. Kila mtu amekuwa na nafasi ya kuzungumza na wawakilishi watu wake wa ile eneo anayowakilisha bunge. Na kwa kweli kuna mabadiliko mengi sana. Juma lijalo tunapofungua bunge, kuna mambo mengi katika muhula huu ambayo yanakuja. Kwanza tutakuwa na bajeti ambayo tunaita Bajeti fafanuzi, supplementary budget, ambayo tutakuwa nayo kuelekea mwisho wa mwezi huu. Itakuwa inarekebisha bajeti ambayo tuliweka tukiwa na mtazamo sasa mpya wa fedha ambazo tunatarajia kupata kama ushuru. Pia katika muhula huu tutakuwa na bajeti ya 2025-2026 ambayo inakuja. Sisi tunataka tuwe tumechukua maoni kutoka kwa kila mmoja wenu, kila shirika kufikia tarehe 30 mwezi wa 4, na iwe imesomwa kwenye bunge kabla ya kukamilisha mwezi wa 6 mwaka huu. Lakini la muhimu ni hili ambalo ndugu yangu Mogaka amelitanguliza kuwa katika mfumo wa siasa, unajua yote yanayotendeka kwenye bunge ni siasa tu.
Ndio.
Katika mfumo wenye siasa, wenye serikali pana, imetupatia mambo mawili muhimu. Ya kwanza ni kwamba mirengo ya chama, makali ya mirengo ya chama yatakuwa chini. Makali ya mirengo ya chama yakiwa chini, inamaanisha kwamba kila mbunge itatakiwa atumie 1, ujuzi wake, pili, maarifa, tatu, ambayo ni muhimu, maoni ya watu anayowakilisha bungeni, na nne, utaalamu. Pili, inamaanisha kuwa tukiwa katika ile bunge, ni matarajio yetu kama wabunge, kila mmoja wetu atapewa nafasi ya kutokeleza maoni yake pasipo vishawishi ambavyo ni vya chama au mirengo ya chama. Umuhimu wa hiyo ni kwamba kabla ya hii serikali pana kulikuwa na mirengo mikali sana, hata kwamba mimi na ndugu Mogaka ambao tulitoka katika walio wachache, hata uwe na maoni mazuri namna gani,
Yes.
yalikuwa yanatupiliwa mbali tu. Inalazimishwa tuende na ile maoni duni yaliyokuwa yanatoka katika mrengo wa serikali. Na ni ukweli kwamba hata hiyo finance bill iliyoleta shida 2024, sisi tulikuwa tumeona na tukasema hapana, turekebishe hapa, turekebishe pale. Jambo la muhimu kwa mwananchi wa Kenya ni kwamba hii nchi ni yetu sisi wote. Jinsi tunavyoiendesha, tuiendeshe tukijua kwamba tunaweka msingi wa vizazi vya vijavyo ambavyo hatuta pengine kuwa na nafasi ya kuviona. Lakini yale tunayafanya yatakuwa na umuhimu mkubwa kwa maisha ya baadaye.
Shikilia hapo hapo mheshimiwa, umekuja na nukta nzuri sana. Na kabla kurudi kwake Mheshimiwa Nabii Nabwera, nirudi kwako Mheshimiwa Steve Mogaka. Amezungumzia masuala muhimu sana hapa katika jinsi tunavyotarajia bunge lifanye, na ameweza kuzungumzia bunge lililopita viongozi walikuwa na semi pinzani, lakini ilikuwa kuna mwelekeo fulani. Sasa hali ya kisiasa imebadilika vipi tangu kikao kilichopita? Kwa sababu Mheshimiwa Nabii ameweza kuzungumza kuna baadhi ya wabunge wa upinzani ambao wanaunga mkono serikali, lakini kuna wale ambao pia bado wamesalia upinzani, wanasema tutabakia pale pale. Hali inatarajiwa kuwa vipi Mheshimiwa Steve Mogaka?
Hali itakuwa tulivu. Vile ndugu yangu mkubwa amesema, na yale makali ya mrengo wa chama, msimamo wa chama, ndiyo yaliyokuwa yakileta madhara katika debates za bunge.
Naam.
Na mara nyingi wabunge walisahau ama tulisahau kuwa watajiri wetu waliotuajiri ni constituency yetu na sio chama chetu. Na wakati kuna utata, conflict between msimamo wa tunaowawakilisha na chama tulio nayo kule bunge. Kama wakili mimi nasema na maoni ya wale waliniajiri Must prevail and will always prevail. Na ndio sababu tunasema ile high intolerance ilikuweko, unapata tuna pinga kwa sababu walio wachache kazi yao ni kupinga. Hata kama mswada ni mzuri ni kupinga. Hata kama mswada ni mzuri ni kupiga no.
Ndio.
Ya, hayo makali na grandstanding hiyo ndio naona itatulia, na ndio sasa utaenda kuona ubora wa wabunge, utaona uchuzi wa wabunge, utaona uzungumzaji wa wabunge na utaona tetezi kule bunge zenye ziko informed na research na sio msimamo wa chama. Unasema ukienda huko unaambiwa hebu ni msimamo wa chama, na conscience yako haiko huko, basi hata una haja ya kucontribute kule bunge, kwa sababu ukicontribute utatoa maoni yako na maoni yako yatakuwa against maoni ya chama. Na mimi nataka kuuliza vinara wa chama wawache wabunge wawe wabunge, wawache bunge iwe bunge, tuchape debate kule ya kimataifa, ndio watu waweze kuelewa. Hata kama tukipitisha mswada, Wakenya watakuwa wameona mchango wa wabunge wao, mchango ambao utaelekeza mahali tunaelekea. Na ndio sababu hiyo miswada ya finance bill haikuwa nzuri, kwa sababu wabunge hawakuruhusiwa kuchangia, kwa sababu ilikuwa ni hivi, put the question. Sasa ni hivi, put the question, ni kupiga tu kura. Yeah? Kama kungelikuwa na nafasi ya kutosha ya kuanika wasiwasi ya wabunge na wale wanaowakilisha, tuanike, tuchanue kila mstari ya mswada, utapata kuwa Wakenya pia wanatembea na sisi.
Bila shaka.
Ninaomba this time round tupate hiyo nafasi, na runinga ya KBC tafadhali mulika bunge, mtaona mchango ambayo utachangamsha wananchi.
Oh, okay. Mheshimiwa ameinua kidole hapa, Mheshimiwa Nabii. Nataka uzuie tu hapo hapo kidogo maoni yako, nitakupatia nafasi, lakini wacha nimpatie nafasi naye Bwana Odede kidogo. Mtazamaji, kidogo nilikuwa nimuulize Mheshimiwa Nabii Nabwera, kati yake na Mary Daraja nani mkubwa? Lakini jibu lishatoka pale kwa sababu Mheshimiwa Steve Mogaka amemuita Nabii kaka mkubwa, kwa hiyo nishapata jibu. Na Bwana Alex, sijui umesikia maoni ya waheshimiwa wakisema kwamba ni kama kulikuwa na mwingilio wa utendakazi wao katika bunge ambao kikao kinachokuja hawastahiki kuwa hivyo.
Yes.
Sijui unasemaje kuhusiana?
Najua kama mwananchi wa kawaida kwamba wakati ule hakukuwa na debate ambayo inafika conclusion.
Ndio.
Na vile Mheshimiwa Mogaka amesema, mara nyingi tuna watch bunge kupitia runinga ya KBC, unaona kwamba kuna nafasi mbunge fulani amepewa na ameleta point kali sana ambayo inafaa kuangaliliwa kwa undani, lakini speaker kule anasema the question, alafu sasa wanatumia ile namba.
Kweli.
Na ningependa kusema kwamba kama mwananchi wa kawaida ninapoangalia bunge yetu la kitaifa, naona kwamba speaker pia alichangia sana kwa bunge kutofanya kazi yake ya oversight kwa executive, kwa sababu speaker amekuwa kama appendage, kama branch ya executive, kwamba unawaona kila wakati wanatembea hapa na pale, alafu mara nyingi unakuta wanasema kwamba tumesha agree kama Kenya Kwanza, hii ndiyo msimamo. Alafu sasa wabunge wanakuwa whipped kulingana na mirengo, inamaanisha ubongo zao hazitakikani. Mtu hataki watumie ubongo zao, mtu hataki watumie maoni wamepata kwa eneo la ubunge ambao wanawakilisha. Na tunatarajia kwamba with broad based tunaenda kuona broad based parliament ambayo inafanya oversight kwa executive. Tutoe maoni ama mafikira kwamba tuko katika wakati wa zamani ambaye tulikuwa tunaendelea na bunge la opposition versus government.
Naam.
Kwa sasa bunge ni bunge la kitaifa. Wabunge wote whether walichaguliwa kwa chama cha rais ambaye anafanya kazi ama alichaguliwa kwa vile vyama vingine, wote wanafaa ku oversight executive. Na hiyo ndio tunataka kuona tukiendelea mbele. Mambo ya put the question iwe question kama ni mambo imejadiliwa kabisa kabisa na hawajafikia, kwa sababu hawa wabunge wana akili timamu, wakijadiliana vizuri bila mtu yeyote kuingilia kutoka executive ama wakuu wa vyama, watafikiana bila hata kuweka hiyo question. Before the question watakuwa wamefikiana kwa yale mambo ambayo yanasumbua wananchi.
Bila shaka. Wacha turudi kwake kaka mkubwa Mheshimiwa Nabii Nabwera. Naona uko umenusha kidole mheshimiwa.
Yes. Kuna jambo muhimu ambalo ndugu yangu huyo alitokeza kwamba kuna wakati kulikuwa na tetezi kwenye bunge ambazo zilishikilia sana mirengo ya chama. Na ndugu Odede amesema kwamba yeye anaona kwamba spika alichangia hiyo. Nitakueleza mambo mawili muhimu. Sheria ya Kenya inasema kuna sehemu tatu ya serikali: bunge, legislature,
Executive
executive ambaye ni serikali kuu,
na judiciary
na judiciary. Kwa hivyo mbunge uwe wa walio wachache ama wengi, wewe ni sehemu ya serikali.
ya serikali.
Hilo ndilo watu huwa wajui, kwamba wale walio wengi sasa wanafikiri wao ni serikali zaidi kuliko wachache. Sasa wachache hata hamuhitaji kusema lolote kwa sababu hamuko kwa serikali. That's not true. Hiyo si sheria ya Kenya. Na sheria ya Kenya haina mpinzani, ina wale walio wachache. Katika mazungumzo ya bunge, kukiwa na mswada, kunakuwa na sehemu ya walio wachache wasikizwe. Hivyo ndio sheria inataka wasikizwe. Na katika ile hali ya uamuzi, walio wengi watapewa na walio wachache maoni yao yatakuwa yamechukuliwa. Kuna mswada ulikuwa katika hiyo bunge na mpaka sasa hii yanasumbua, na ndugu atakumbuka High Education Funding Model. Tulikuwa na mazungumzo kama kamati ya elimu, tukakuja na mazungumzo kwa bunge.
Ndio.
Na kulikuwa watu walikuwa na maoni, watu walikuwa na maoni mazuri, si ya kupinga, ilikuwa ya kutengeneza hiyo model iwe safi. Hatungekuwa tuko kwa hii shida tuko nayo kotini. Kulikuwa na maoni mazuri, maoni mazuri kwamba tuangalie hii, tuangalie hii, hii si nzuri. Mbona yule msichana yule ambaye mama yake anafanya kazi Karen anaonekana ni kama tajiri. Hawajui kwamba mama anafanya tu kazi, anaishi kwa servant quarter.
Anaishi huku.
Anachukuliwa kama tajiri. Kulikuwa na maoni mazuri, tufanye vipi ili hii model iwe nzuri. Lakini kwa sababu maoni hayo mengi yalitoka kwa walio wachache, wajamaa walikuwa wanaamka wanafanya namna yani pinga. Wanafanya tu hivi. Na huyu ndugu anakumbuka wanafanya hivi.
Ndio.
Saa hiyo kuna whip anaitwa Zoro, anaamka anafanya hivi.
Osoro.
Ndio.
Ndio tunasema licha ya kwamba mimi nimetoka kwa walio wachache na makali yangu, one thing nakubaliana nayo ni kwamba huu mfumo ambao tumepata utatupatia nafasi ya kuzungumza kama Wakenya na upendo.
Ndio. Ndio.
Itatupatia nafasi ya kuwakilisha eneo zetu bunge, na hiyo itachangia pakubwa tuwe na sheria ambazo zitapeleka Kenya mbele, tuwe na uamuzi wa jinsi ya kutumia pesa ambayo itasaidia Kenya. Kwa sababu ya hiyo maneno ambayo tumesema, kuna jambo ambalo Wakenya wajui, na mimi nitachukua nafasi hii kulisema leo.
Liseme likutoke.
Ndugu Mogaka atakubaliana na sisi hapa kwamba kwa sababu ya hiyo maneno, bajeti ya Kenya ya barabara ilienda kwa kaunti 4 peke yake.
Unasikia 220 billion pending bill, 92.6% inaenda kulipa barabara za kaunti nne na wengine
Nne pekee. Na tuna kaunti 47.
na wengine. Ndiposa wengine wetu tunasema on this one Mungu alionekania William. Mungu alimuonekania akaona hii mrengo nimechukua ya Kenya Kwanza na versus other Kenyans itaumiza nchi.
Lakini sasa nilikuambia wakati Wakenya walienda uchaguzi, kwa maoni yao na wisdom yao, walichagua wabunge wengi kutoka mrengo wa Azimio. Kulingana na Registrar of Political Parties, zile parties zilikuwa under Azimio. But sasa Bwana Wetangula speaker akaenda pale akaambia Wakenya upande huu ndio wengi. Lakini kwa records mpaka leo, waheshimiwa hapa watakubaliana na mimi, Azimio walipata majority.
Ndio. Lakini walinunuliwa.
Ndugu,
Naomba
ningelipenda mwanasheria kabla mimi niseme, ningelipenda Mogaka aseme kufuatana na sheria, nami nitasema kisiasa nini ilifanyika.
na mimi
Sawa sawa.
Na mimi nimesema kimwananchi
Sawa sawa. Naam.
kama mpiga kura.
Naam, Mheshimiwa Mogaka.
ya muhimu, sitaki kwenda juu ya maneno ya spika kwa sababu spika akishatoa uamuzi
Ndio.
Yeah.
kule ndio wa mwisho. Na anayekerwa na huo uamuzi anaenda mahakamani.
Yeah.
Lakini ukweli usemwe, wanaoitwa wachache kule bunge ndio wanabeba maoni ya walio wengi
Naam.
Yes.
nchini.
Yes. That's the truth.
Na ndio sababu nataka kukubaliana na Mheshimiwa Nabii kuwa ni jambo la muhimu wale wanaoitwa wachache wapewe nafasi nzuri zaidi kuchangia upinzani wao na tetezi zao kwa sheria yoyote ile inayoletwa na serikali, kwa sababu hiyo contribution itaweza kuimarisha hiyo sheria, itaweza kupunguza ile tension, kwa sababu wanawakilisha wengi, na wasipotoa sauti ya wengi kule bunge, hata kama wanaitwa wachache, itakuwa tumekosea nchi, na kila wakati tutakuwa tunapata sheria ambayo iko na dosari. Na ndio sababu mimi natumaini kuwa serikali ya upana itaonyesha sura ya upana kule bungeni, maoni ya upana, na temperature zetu ziende chini, tusikizane, ya kila mtu achangie, kila mtu awakilishe, kila mtu aimprove ile miswada inaletwa, na utakuja kushangaa vile Kenya iko nchi bora, vile demokrasia ya Kenya itakuwa imeimarika, na hiyo ndio kila Mkenya anaomba.
Tukisalia hapo hapo, kabla nirudi kwa Mheshimiwa Nabii na vile vile ndugu yangu Odede, tumekuwa na visa vya utekaji nyara nchini na kwa kweli si visa vizuri, na mpaka sasa idara ya polisi imekana kuhusika katika masuala haya. Mkuu wa polisi na mkuu wa kitengo cha DCI juzi walikuwa mahakamani na wakapinga kuhusika kwao, lakini bado Wakenya wanapotea, Mheshimiwa Mogaka, wanauawa, na sijui kama bunge mtafanya nini kuhusiana na swala hili. Na nikiongezea tu hapo hapo, kuna waziri mmoja ndani ya serikali ambaye amejitokeza akikemea mambo haya na akionyesha kidole haswa kwa rais. Sijui wengi wanasema kwamba anafaa kujiuzulu. Kama bunge mtachukua hatua gani? Nikianza na wewe nije kwa Odede, alafu tumalizie na Mheshimiwa Nabii Nabwera kabla kusonga mbele.
Nashukuru sana. Nataka kukemea utekaji nyara kama mwanasheria. Hiyo ni ukiukaji wa haki ya kibinadamu. Na nikishasema hivyo, naomba vitengo vya serikali vinaohusika na kuinvestigate ni nini inaendelea waamke na watekeleze wajibu wao. Na nikiwa hapo hapo, tukirudi bunge, mimi najua tutafanya motion of adjournment kuzungumzia hii maneno ya abduction, kwa sababu hiki ni kitendo ambacho hakiwezi kukubaliwa kuendelea katika nchi ya Kenya. Lakini nikisema hivyo, na mimi ni mwanasheria pia, wanaotekwa nyara hawatekwi nyara kutoka mbinguni, wanatekwa nyara kutoka jamii. Sasa sisi wa Kenya tunasema nini kama sisi ni wa kweli? Inawezekanaje kila mtu atekwa nyara na hakuna mtu mshahidi ameona ni nini imetokea? Sisi wa Kenya tumejiangusha wenyewe, kwa sababu Haiwezi kuwa ni ukweli kuwa watu wanatekwa nyara na hakuna mtu anajua ni nani anatenda na ni wapi wanapelekwa. Ya, sisi wa Kenya tunajiangusha, na ndio sababu nataka kusihi wa Kenya wenzetu, ya, wacha tuchukue security ya kila mtu kama security yetu yako binafsi, na ukiona watu unaowashuku, watu ambao wanaangalia wanaonekana vibaya, naomba tusaidie serikali na vitengo vya kutekeleza sheria kutusaidia kupunguza hivi. Na pia nikiwa hapo na changio langu la mwisho, vijana wetu, mimi nataka kuwasihi kidogo wawe wapole na wasitembee peke yao, aswa wale wanachangia mjadala na maoni yao kupitia mitandao. Wacha kutembea peke yako, eh? Kwa sababu unapatikana wapi, unakidnapiwa ukiwa peke yako, ya? It is important sasa hata sisi vijana wetu waanze kutembea kama polisi. Polisi hatembei peke yake, wanatembea wawili wawili. Ya? Kwa kwetu tunasema njia ya wawili ni nzuri sana kuliko njia ya mtu mmoja. There must be somebody to come and account for you, ama ku raise signal, ama ku raise alarm, kusema mwenzangu tulikuwa tunatembea naye, mwenzangu tulikuwa tunalala naye, mwenzangu tulikuwa tunaishi naye, ni kama amechukuliwa na watu ambao hawaonekani ni vizuri.
Bila shaka.
Namaliza na kukemea tena vitendo vya utekanyara na kuuliza wanaohusika, tafadhalini, wachana nayo, wachana nayo.
Okay. Asante. Kauli yako Bwana Odego.
Kwangu ni mambo mawili, mawili tu ndugu yangu.
Naam, sio matatu, mawili tu. Naam, naam.
Number one, whether kuna politics ndani ya utekaji ama ni serikali, serikali ndio wanajibu swali kwa sababu wao ndio walichukua serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na rais wetu William Ruto, ndio walichukua oath wakasema watalinda maisha na mali ya Wakenya. Wakenya wote, whether unakubaliana na serikali kwa mambo ambayo wanafanya ama haukubaliani nayo, oath ilichukuliwa na Mheshimiwa Rais na wale wote wanafanya chini yake kulinda maisha yetu kama Wakenya na mali yetu. So kama kuna mtu amejiabduct, ni serikali wanafaa kutafuta huyo mtu, walete, wapeleke kotini, waseme kwa sababu sasa hivi nikitaka kujiua maisha yangu si yangu, serikali watanipeleka jela na wanishtaki na kosa na waseme kwa nini unachukua hii maisha na nilichukua oath kwamba nitalinda hii maisha.
Ndio.
So serikali watuambie hawa watu wako wapi na ni kina nani wamewachukua. Hiyo ndio jambo la mwisho. Hatufai kuwa katika ile debate ya huu wanakuwa abducted na wanasiasa ama serikali ndio wanawa abduct. Whichever way, hata kama ni wao wanajiabduct wenyewe, serikali are supposed to give the answers kwa sababu hii ni term yao. Ya pili, jambo la pili ni kwamba polisi wamechangia sana mambo hii. Ni kwa sababu gani nitasema polisi wamechangia? Kwa sababu wakati walianza kushika watu wakiwa wamejifunika vichwa na uso na wakapeana nafasi.
Naam, naam.
Sasa kama Meshak alikuwa na issue na mwenzake, mimi pia najifunika, nachukua huyo, nafanya nayo kile kitu ninataka, alafu lawama itaenda kwa polisi, kwa sababu Wakenya washaona polisi ndio wanakujanga hivyo. Kama polisi wangekuwa wanakuja civilized, wanakuambia mimi ni askari fulani fulani, ID ndio hii, tumekuja kukushika kwa sababu ya mambo fulani, tuende. Watu wako wanajua, huyu amechukuliwa, amepelekwa police station fulani. Lawyer wako anakuja. Hakuna mwingine anaweza kuja na hoodie, kwa sababu Wakenya watasema wewe si polisi, polisi wetu hawashiki watu hivi. Lakini sasa hivi nikiwa na shida, hata kama tunang'ang'ania shamba, tunang'ang'ania mwanamke, tunang'ang'ania anything, nitakuja tu nikuchukue na watu wangu tukiwa hooded, Alafu lawama itakuwa kwa polisi kwa sababu wao ndio wametuletea hiyo style mpya ya kushika watu.
Ndio. Asante.
So mimi nasema polisi wamechangia hii mambo sana, na lazima wakuje watafute hawa watu walete.
Okay.
Kama wanataka kutuambia hawajui wako wapi, ni wao wanafaa kuwa kipaumbele wakitafuta hawa watu na wanawaleta wakiwa wapi.
Bila shaka nimependa pale aliposema tung'ang'anie wanawake. Nirudi kwako Mheshimiwa Nabii.
Asante. Kwa Mkenya yoyote anayependa amani, kwa Mkenya yoyote anaishi nchi hii, lazima toka kwa mwananchi wa kawaida, kwa waziri, kwa mbunge, kwa rais, lazima tulaani kitendo cha utekaji nyara.
Naam.
Wapendwa, nchi kutokuwa na amani kama vile Zaire iko, Kongo sasa iko, ni rahisi sana. Ni rahisi sana kupoteza mwelekeo wa nchi, ni rahisi sana mambo kama haya. Kwa hivyo lazima kila mmoja wetu alaani hiki kitendo. Jambo langu la pili ni kwamba si haki, na hiyo mimi napinga, si haki kwamba waziri Justin Muturi ambaye mtoto yake pia alitekwa nyara, sisi tulio nje tumuulize kwamba ajiuzulu, kwa sababu yale anayesema ni mazungumzo yake na rais. None of us has capacity. Aina bwere na bi, sina capacity ya kujua kweli yeye na rais walizungumza ama hawakuzungumza. Is his word against the president's word. So hiyo ni mambo wamalize huko jikoni, yeye na rais vile walizungumza. Si jambo ambalo linahitaji tushike hamaki. Ndugu yangu, acha nikwambie, hata huyu Mogaka ama huyu Odede ama wewe, mtu akiguza mtoto yako, baba, that's where the rubber meets the road. Ungwana unatupa nje, unasema hata kama mimi sina nguvu, wacha nimalizie tu hapo.
Ndio.
Lakini mtoto wangu ni yoko.
Niokoa.
Kwa hivyo it's a very delicate issue ambayo rais na waziri wake inatakiwa waketi chini walisuluhisha. Jambo langu la tatu, nakubaliana na Odede na nakubaliana na Mogaka.
Naam.
Kuna vitengo vya sheria, kuna vitengo hapa nchini vya kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anaishi kwa sheria, anatekeleza sheria. Na hili jambo, unajua sisi hapa Kenya tunapenda sana kwenda round. Hii ni kesi ambayo polisi wameshindwa kuwajibika, and we must tell them. Kazi kubwa ya polisi ni kulinda mimi na mali yangu. Wanalipwa mshahara kwa kulinda mimi na mali yangu, kuhakikisha kwamba mimi na wewe tunaishi kwa amani, kuhakikisha kwamba hakuna lolote baya litatendeka. You know, ni aibu. It is shameful. Ni aibu kubwa. Inspector wa polisi anashika Biblia kwa kotini na kusema mimi sijui. Sasa nani ajue? Nani ajue? Yeye ako na DCI, ako na hiyo vitengo ingine, iko hata AP, sipu, iko kila mahali. Na hii kama hii Nairobi, ile kitu imeniudhi ni kwamba hii Nairobi tuliweka hata cameras kwa street. Kwa street. How are we able to identify wale watoto waliruka kwa bunge na tumeshinda kwa identify watu wana abduct watu?
Swala nyeti hilo mheshimiwa.
How are we able? Mimi ninasema hivi, polisi wanapea rais jina mbaya, Inspector General of Police anapea serikali jina mbaya, anapea hata sisi wabunge awajibike. Na kama imemshinda, ndugu yangu, unajua saa ingine katika mila yangu tunasema maji imezidi unga. Okay? Sasa maji ikizidi unga, kama hii kazi imemzidi, it's also human. Unasema naona hii vile inaenda nimepungukiwa. Because who should Answer the question of security for Kenyans, if not police?
Ni wao.
Swali moja tu kwa wabunge hao wawili. Wakati mnafanya vetting ya watu kama Inspector General, ni kina nini mnaangalia sana? Kwa sababu juzi ama wiki zijazo hapo nyuma nimesikia Mheshimiwa Rigathi aliyekuwa naibu wa rais akisema kwamba Bwana Kanja ametoa security yake na yeye ndiye alimpa kazi. Hapa sasa tunachanganyika kama wananchi. Ni yeye alipeana kazi ama ni nyinyi mlifanya vetting?
Ni bunge limuapprove.
Na mkifanya vetting, huyu jamaa aliwaambia nini? Mkakubaliana mkasema huyu ndiye anaweza kazi.
Okay.
In fact walimsifu sana.
Wacha nikujibu.
Yes.
Angalia Kanja, whether Rigathi alimpa kazi or hakumpa kazi is neither here nor there. He may have recommended him to somebody, I don't know.
Yes.
Lakini Kanja kama polisi, he grew up the ranks. Huo ni ukweli. Hata akawa one of the most effective commandant wa GSU. GSU is the most dreaded police unit in this country. Elite, naitwa elite police unit. Sasa kwa kuwa alikuwa na hiyo uwezo, lakini tukubali kwamba ukiwa pale juu kazi inabadilika kidogo. Lazima uelewe siasa ya nchi. Pengine hiyo imemshinda kuelewa.
Yes.
Lazima pia ukuwe na marafiki na hao polisi wa chini. Pengine amepanda hapo juu akasahau alianzia hapa chini. Sasa wanamwangusha tu kama anaona hako lonely peke yake.
It is lonely huko.
So those are the issues. Lazima upate polisi, Inspector General ambaye ataunganisha kwanza NPS na APS.
Naam.
Number one.
Yes.
Na DCI. Number two. Na awe na uwezo. That is where I'm seeing the disconnect. How does NIS connect with police? At what point do they have a forum where they discuss? Hivyo tu.
Yeah. Labda nirudi kwako Mheshimiwa Steve Mogaka, naarifiwa kwamba dakika zetu tuko na dakika 11 tu kuweza kutamatisha kipindi hiki. Rais Daktari William Ruto hivi juzi alimaliza ziara ya siku 6 kule kwa kina Mheshimiwa Nabii Nabwera. Atatuambia walipotoa bonus ya sukari, ile bonus ilikuwa yatoka ni ya Mumias ama ni ya serikali. Na hii leo rais anaanza ziara anatarajiwa kuanza ziara ya siku 3 eneo la Nyanza. Hii ni baada ya kukamilisha ile ziara yake ya magharibi mwa Kenya. Je, hizi si ziara za rais unazichukuliaje kisiasa?
Kisiasa lazima uwe na watu.
Ndio.
And Dr. William Ruto anajua kuwa na watu na kura zake huenda alizipata kwa sababu ya kuwa na watu, na hakuna jinsi mbili, like, lazima uwe ground.
Naam. Naam.
So nataka kumkaribisha rais kuja eneo la Nyanza. Kuna summit tunafanya kule ya kuangazia vile hiyo eneo inatakiwa kusimamiwa na kuendeleshwa mbele. Nataka kumshukuru kwa kusaidia wakulima wa miwa na zile factories zetu, kwa sababu ukweli usemwe, hii nchi imekombolewa kutoka kuimport chakula, kuimport maize, kuimport sukari, na hiyo ni jitihada ya serikali hii kwa kupea watu mbolea, mbegu ambayo iko certified, na tukiendelea hivyo hivyo food security yetu itakuwa nzuri, our reserves za foreign exchange zitakuwa nzuri, na pia uchumi utaanza kuimarika.
Naam. Ndio.
Na tukiangazia yale yatakuwa Nyanza, rais akija, hata mimi naelekea huko siku ya Alhamis, ndio tushikane mkono because kama tunatengeneza East African Community kama economic bloc, je, mbona tusitengeneze makaunti zetu kama economic blocks? Na hivyo ndio tutaweza kuwa na economies of scale, tusaidiane, tufanye cross selling, kuuziana sisi kwa sisi, ndio tuweze kuimarisha uchumi wetu. Na watu wa West Mugirango ambao nawasifu sana kwa kunipa nafasi kuwawakilisha. Nataka kuwahakikishia nitakuwa kule Kisumu Alhamisi mpaka Jumamosi, tuangazie ni nini tunahitaji, mchango wetu kama constituency na kaunti yetu ya Nyamira ni gani, ili tuweze kuimarisha uchumi wetu wa Kenya.
Bila shaka, shukran sana Bwana Steve Mogaka. Bwana Odede, hizi ziara za rais katika mikoa ya Magharibi na Nyanza, wengi wanasema kwamba amehisi ground si nzuri Mount Kenya, sasa ana count on Magharibi na Nyanza. Unaiweka katika muktadha gani?
Lakini si ameishi sana Mount Kenya mbeleni.
Mpaka anajua barabara, anajua kila kitu.
Anajua kila
Anyway, ukweli ni kwamba wakati ule mwingine ilikuwa ziara za rais katika eneo la Nyanza, lakini wakati huu ni Nyanza, wana Nyanza wenyewe wameorganize the investment conference ambayo I think rais hakuwa part of kuorganize, but sasa amealikwa kama mgeni mkuu mheshimiwa na wengine including corporate.
Naam. Ndio.
So kwa wakati huu siwezi sema hii ni baadhi ya ziara zake za kisiasa Nyanza. Ile ingine inawezekana kwa sababu hiyo iliyokuwa organized na timu yake. So hapo ndio tuna draw the line. But kugusia tu, rais ni rais ya Wakenya. Popote anataka kuenda Kenya hii anakubaliwa kuenda. Akitaka kukaa hapo siku 3 anakubaliwa kukaa hapo. Hiyo ndio sababu tuko hata na state lodge kila mahali. Ukienda Mombasa kuna state lodge, Kakamega, Kisii, wherever. Maanake akifika mahali ni boma yake, anaweza lala hapo. Lakini kama kuna watu wana kidogo wanasikia uchungu, ni sawa, wakati wetu wa uchungu pia ulikuwa na hatuku complain. Sasa wacha tuwe 1-1, ni draw.
Kusema ni goal goal hiyo.
Ni goal goal hiyo.
Asante, acha nirudi kwake Mheshimiwa Nabii Nabwera. Tuna dakika 6, tuna mambo ni mengi kweli. Kwanza tuanze na ile ziara ya rais kidogo tu.
Asante, asante. Kwamba ni ukweli tulikuwa na rais kwa siku 6 kule magharibi, na alitembea kwa kaunti 4, Kakamega, Vihiga, Busia, Bungoma, na alikuwa na kazi alikuwa anafanya.
Ndio.
Unajua kuna mambo wa Kenya unishangaza sana. Mpaka leo watu wengi hata wachanganuzi kama ninyi hamuelewi. Kwa mfano bajeti ya Kenya inaanzia wapi? Unajua watu wanasema bunge inapitisha bajeti, lakini kuna mahali inapoanzia. Bajeti ya Kenya inaanzia kwa executive. Na hiyo executive cabinet hiyo inapitisha hiyo bajeti ndio ikuje kwetu kwa bunge. Mwenyekiti wake anaitwa rais wa nchi ya Kenya. So you can imagine, anaambiwa kuna barabara inataka ijengwe, imewekwa bilioni 3 na haijui, haelewi. Atapitisha kitu, atume kitu kwa bunge yenye hajui. Lazima rais aelewe nchi yake iko namna gani. Unajua kuna watu hapa nchi walizoea wao peke yao, mambo yao yajulikane, ya wengine ya.